Tushikamane. Yote tunayoyafanya tunatamani kumaliza tuna mwendo na Yesu Kristo. Tumlilie Mungu tu, tusije kulala katika mauti. Tumlilie Mungu tu, tusije kumaliza mwendo vibaya. Tumengoja muda mrefu, tumalize vizuri. Tumejikana, tusimalize vibaya. Haya ndio yawe matumaini yetu. Umekubali kutukanwa kwa sababu ya Kristo. Tumwombe Mungu tumalize mwendo vizuri. Sote hapa huenda tunazunguka, hatujui tunafanya nini, lakini mzunguko wetu ni mmoja tu. Tunatafuta ule ufufuo wa kwanza ambao tutafutwa machozi na Yesu. Wapendwa wetu ambao tumewapoteza, wapendwa ambao tumeshiriki pamoja nao, wapendwa wanapopotea, watoto wetu, wazazi wetu. Zabron Singers, mpendwa wetu huyu ameondoka. Sisi tulio hai, tulio kwetu, tumeendelea kutumika pamoja naye, tunajiandaaje? Watu wa Mungu, kifo kiko nyuma yetu. Yanapotokea haya, tusichukulie kawaida. Sisi wote tuna uhitajiko wa jambo moja tu, tumalize mwendo salama. Tumalize mwendo salama. Vita yetu tumalize mwendo salama. Tumepoteza wapendwa wengi sana, wanalala mauti, lakini nalo tumaini, kutie moyo, tunalo tumaini. Yesu anao ufunguo wa mauti. Tunapowapoteza wapendwa wetu kama hawa wapendwa wetu tunaowapenda, tuliotamani tuendelee kuwa nao, tunapowapoteza basi tukumbuke tumaini lipo moja. Aliahidi Yesu atakuja kutuletea tena wapendwa wetu, tutakutana nao katika siku ya mwisho. Neno lake linasema, linazungumza katika kitabu hiki, ahadi yake ambayo aliyotuachia Yesu. Tunapohuzunika kama hivi kwa kupotelewa na wapendwa wetu, tunakumbuka ahadi yetu ya Yesu Kristo, na yenyewe inasema hivi: nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Safari ni ngumu, na kadri inavyopamba moto tunatupiwa mishale ya namna yoyote. Tutamani tumalize mwendo salama. Tumeanza mbali sana, tumeacha vitu vingi mno sisi.
Tumeacha vingi sana kwa ajili ya huyu Yesu. Tumejikana kwa ajili ya Yesu. Mungu atusaidie tumalize mwendo salama. Nasikia uchungu ya kwamba sisi wote tunasafiri kuelekea mbinguni. Tunasafiri na kutoka katika dunia hii. Tunasafiri. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa majira kama haya ambayo umetupa neema ya kuamka tena asubuhi ya leo. Wapo waliolala mauti, wapo ambao wako hospitali, lakini sisi umetupa upendeleo. Sio kwamba sisi ni wema sana, hapana, lakini lipo jambo ulilolikusudia juu ya maisha yetu. Huenda unatamani sisi wengine tuweze kukutubia dhambi, tuziache dhambi zetu na tukufuate wewe zaidi. Huenda kuna mahara tumeanguka, tumejikwaa, na wewe unasema upendi mwenye dhambi afie mikononi mwa shetani. Unapenda Yesu Kristo watu wote wanapolala mauti walale katika upande wako. Ndio maana leo umetuacha tuko wazima, mimi na mtazamaji huyu. Tusaidie yale makusudi yako yakapate kutimilika Yesu. Na hata sasa tunapoenda kuumega mkate wa uzima, Baba, katika hali ya kutukumbusha Baba, kupitia tukio la mpendwa wetu hili ambalo limetokea, ambalo mimi ni miongoni mwa watu ambao nimehusika naye katika mambo kadha wa kadha. Basi Mungu, ndiyo maana kuna nigusa mahala fulani kwa ajili ya kuwakumbusha wengine na kujikumbusha sisi tulio hai hapa. Baba, ninakushukuru kwa sababu hiyo, utakuwa pamoja nasi katika somo hili kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Rafiki yangu, nipende tu kusema nimepokea kwa masikitiko makubwa kifo ama mauti ya rafiki yangu ambaye ni mtumishi wa Mungu, ambaye alikuwa anamtumikia Mungu kwa karama ambayo Mungu amempa. Ni katika kundi la waimbaji kwaya ambayo ni ya kipekee, ambayo inafanya vizuri katika dunia ya leo, kama katika nchi ya Tanzania, kundi la Zabron Singers ambalo ndo limefanya vizuri sana, nyimbo mbalimbali tumeuona mkono wa Bwana, nyimbo mbalimbali ambazo nadhani unazifahamu ambazo zimefanya vizuri katika nchi yetu ya Tanzania na mabara mengine mbalimbali, kwa sababu sasa hivi dunia iko mkononi, iko kiganjani. Sasa huyu ni kiongozi wa kundi hili, miongoni mwa viongozi, lakini yeye ni kiongozi pia ambaye ni kiongozi mkubwa wa kundi hili. Ni kijana ambaye pia alikuwa ana uwezo wake mzuri ambao amekubali kumtumikia Mungu kwa ajili ya kuifanya kazi yake kupitia kwaya ile, na amemtumikia Mungu kwa nafasi ya kipekee sana, na amekuwa ni mnyenyekevu kwa namna ya kipekee sana. Na mimi pia nimehusika kwa namna moja ama nyingine katika kuhakikisha kwamba katika mambo kadha wa kadha tunashauriana na yeye, na nakumbuka kwa mara ya mwisho kabisa nimekutana naye studio wakati yuko na maandalizi ya kurekodi wimbo ambao siukumbuki, lakini nadhani ulishatoka. Kwa hiyo hapo pia tulipata nafasi, ndo siku ya mwisho kabisa kukutana naye katika studio na tuliongea na mimi ni mtu ambaye pia nimekuwa nikitumia nafasi kuwashauri watu. Nilijaribu kuongea naye maneno mazuri, maneno ya msingi sana. Huyu mpendwa kama kiongozi, Roho wa Bwana alivyonisukuma kumwambia. Nilimwambia ya kwamba kuna mambo kadha wa kadha juu ya uimbaji wa Waadventista wa Sabato. Ninaupenda uimbaji huu na kuona kuwa umejikita sana katika misingi ya kuongoa roho za watu. Sasa nakumbuka imani ya Waadventista wa Sabato, mimi nimekulia, ninaifahamu vizuri, pure ni misingi mizuri sana. Kwa hiyo nikakutana naye nikamwambia wito ambao Mungu amewapatia katika nchi ya Tanzania ni wito umekubalika vizuri. Kwa hiyo kama nyimbo ambazo mnaendelea kuwaimbia watu, muangalie sana zisije kutoka kwenye misingi ya imani, kwa sababu Mungu amewaamini. Muangalie mavazi, jinsi ambavyo mnavaa. Nilitoa ushauri ambao nadhani kiongozi kama kiongozi, na akasema, mtumishi, hakika mimi nimepokea ujumbe huu na nitaenda kugusia kwaya yangu. Na mtumishi huyu amekuwa ni mnyenyekevu wa namna kipekee. Kwa hiyo nikamshauri pale, nikamwambia mtumishi, unajua tumepewa hii nafasi kutumika, lakini tusifanye lile lengo la kumtumikia Mungu ama la kumwimbia Mungu likawa tumelitoa. Sisi kama viongozi sasa tunaotumika tunajua tusifanye nyimbo tu zikawa kama ni dansa ama kama maburudisho ama kitu chochote kile. Kwa hiyo tujitahidi sana kurejesha muktadha wa Injili ya uimbaji kwamba ni kuwaleta watu kwa Kristo na sio burudani. Kwa hiyo ndicho nilichokuwa nashauriana naye siku ya mwisho kwamba tuwalete watu kwenye message za nyimbo zetu, tuwalete watu kwa Kristo. Tusiende katika ulimwengu kwa ajili ya dansi na kucheza na vitu mbalimbali. Na kwa sababu yeye niliongea naye lugha ambayo kwa sababu pia yuko kwenye dhehebu ambalo linamlimit kuhusiana na dance. Kwa hiyo nilipokuwa naongea kwa mimi sasa ambaye leo ni MUEGT, kwa sehemu kubwa ninatumika zaidi na kanisa hili, na ndio Mungu kanifanya kuwepo katika huduma hii ya utumishi huu. Sasa nadhani alikuwa amenielewa kwa haraka zaidi, kwa sababu niliongea naye kwa lugha ya Waadventista wa Sabato na misingi yao. Misingi ya Waadventista wa Sabato ni mizuri sana. Misingi ya Waadventista wa Sabato ni mizuri ambayo inasimamia Biblia, japokuwa shetani tayari na yeye ameingia ndani tayari. Sasa hivi watu wanafanya vitu vile vile ambavyo havifuati misingi. Ukiangalia kwenye masuala haya ya dansi za mziki, kujipamba, kuvaa suruali na vitu mbalimbali na mafundisho. Kwa hiyo misingi ya Waadventista Sabato ni misingi inayozingatia sana Biblia, misimamo ya Biblia, kwamba Biblia inasema nini. Lakini kutokana na ulimwengu kadri unavyokwenda, shetani anazidi kutengeneza mabomu kila sehemu ambapo wanashikilia baadhi ya vitu vizuri. Shetani anapiga. Kwa hiyo hata kanisa la Sabato nalo limepigwa mahala fulani pakubwa sana. Kwa hiyo hakuna dhehebu, hakuna dini, hakuna sehemu ambapo kuna usalama. Salama yetu sio kwenye dini wala dhehebu. Salama yetu ni kumkimbilia Kristo, na ndipo tutakuwa salama. Maana muda tulionao tuko pabaya mno, hakuna mahala ambako pako salama. Shetani amepiga vita katika viongozi wa ngazi za juu, hakuna mtu ambaye aliye salama. Kwa hiyo tulikumbushana hivyo, nikamwambia rafiki yangu, kwa kuwa wewe uko huko, na sisemi kwamba mahala ambako lipo ni salama zaidi ama sio salama, kwa sababu madhehebu yote, dini zote, Mungu anatafuta watakatifu na utakatifu upo katika Biblia. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana yeye kunielewa kwa sababu niliongea kwa lugha ile ambayo mimi naifahamu na nimekulia katika imani pia hiyo, nimesoma pia katika vyuo kadha wa kadha vya Waadventista wa Sabato na vitu mbalimbali. Kwa hiyo nina uelewa mkubwa wa imani hizo. Lakini pia mimi nimesoma sana vitabu, nimesoma pia nimejaribu kusoma soma vyuo vya imani tofauti tofauti, madhehebu RC, EAGT, pia na nimesoma sana kidogo kwenye upande wa Qur'an kwa sababu pia dini ya Kiislamu mimi ni pia nimelelewa na nimekulia katika dini hiyo ya Kiislamu kwa upande huo. Kwa hiyo mimi pia nimekuwepo upande huo wa Uislamu. Kwa hiyo ninajua pia misingi ya Kiislamu kwa kina, kwa sababu babu yangu alikuwa ni Muislamu ambaye ni pure Muislamu, pure babu yangu, na mimi na jina la siri ambalo sipendi kulintroduce kwa sababu nyuma yake lina milango ya kipepo. Kwa hiyo huwa sipendi kulintroduce sana hilo jina, watu wanitambue kwa jina hilo. Lakini mimi nimejitahidi kutafuta ukweli mpaka hapa nilipofika. Nina experience ya dhehebu, imani, madhehebu tofauti tofauti. Nimesoma vyuo kadha wa kadha, na siku hizi pia kuna elimu ya Biblia, elimu ya kusoma kwa njia ya kimitandao. Unaweza pia ukaanza kuchukua kozi yako ya kutafuta ukweli, kutafuta jambo fulani, kujua. Ndio maana ukipotea katika ulimwengu huu unapotea kwa akili zako wewe mwenyewe. Kwa hiyo niliongea kwa lugha hii. Kwa hiyo huyu mpendwa kwangu amenigusa sana. Kifo chake kimekuja kwangu, kimekuwa ni kifo ambacho kimeumiza moyo, kimestua moyo. Mimi nafiwa hapa katikati, nimepotelewa na wapendwa wangu muhimu, nguzo zangu, wazazi wangu, nimeondokewa na wapendwa wangu muhimu sana kwenye maisha yangu. Sasa kifo bado hakuna mtu ambaye anaweza akakizoea. Hakuna mtu ambaye kifo anaweza akakizoea. Sasa pamoja na kwamba nimefiwa hapa mwezi uliopita, yani mwezi huu nimefiwa, haujaisha huu, yani nimefiwa na nguzo yangu, lakini pamoja na kufiwa, lakini hiki kifo kimetokea tena, bado kimestua, yani kana kwamba sijafiwa na kufiwa na kufiwa na kufiwa. Kwa hiyo kifo hakizoeleki. Kwa nini kifo hakizoeleki? Kifo hakizoeleki kwa sababu hayakuwa mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu. Kifo hakikuwa makusudi ya Mungu. Kifo hakikuwa ratiba ya Mungu kwetu. Ndiyo maana kinapotokea kinatuachia huzuni na majeraha. Haujawahi kuona mtu amezaa mtoto wake anamuombea aweze kuolewa ama kuoa. Kumbuka, anapoolewa anaondoka nyumbani kwao, lakini mama anafanya sherehe ya mwanaye kwenda kuolewa na aondoke nyumbani kwake. Au baba anafanya sherehe mwanaye kuoa au mama kuoa mwanaye. Kwa hiyo tunawaozesha watoto wetu, tunafurahi kwamba wanaenda kuolewa, lakini wanaondoka mbali na sisi, lakini tunaamini wapo, tutawaona. Hatulii, hatufanyi sherehe ya mauchungu kwamba tunaondokewa, hapana. Lakini huyu mtoto au hao watoto wanapoondoka kwenye maisha yetu, wanapokufa, tunaumia. Sio sherehe tena, ni huzuni na machozi, kwa sababu ni kifo. Manake tunaondoka mpaka siku ambapo amri ya Mungu itakapotolewa ya yeye kuja katika dunia hii. Manake hatumuoni tena mpaka lile tamko la mwisho ambalo Yesu alilolisema kwamba nitakuja, nitakiondoa kifo.
Na wale wafu waliokufa watafufuliwa tena, waliokufa katika upande wa Kristo. Kwa hiyo ina maana kifo hakikuwa ratiba ya Mungu. Kwa tunaumia kwa sababu wapendwa hawa tunawapoteza na hatujui inachukua muda gani wa kuona nao tena. Kwa hiyo wanapokufa tunaumia sana. Lakini kitu kingine kinachotokea kwamba hata kama ni mtu ulikuwa na uadui naye au mlikuwa hamna maelewano mazuri, mtu huyo akaondoka kwenye maisha yako, bado kutakuletea zile negatives kwamba huyu mtu ametoweka duniani. Kuna huzuni pia itatoweka. Sembuse sasa mtu wa karibu uliyekutana naye mkakaa mkajenga. Imagine jinsi gani ambavyo ile kwaya mle ndani, wale waimbaji waliomo, Zabron mwenyewe anajisikiaje? Nimejaribu kupiga simu yake Zabron Singers, ambaye ndo jina alilobeba mwalimu, simu hazipatikani kwa sababu na inaumiza, na nadhani atakuwa kwenye huzuni kubwa alipokuwa amepigiwa simu na baadhi ya vyombo vya habari. Ameeleza kwa machungu sana, analia Zabron kama Zabron ambaye ndo aliyefanya lile jina la Zabron Singers likawepo kwenye hiyo kwaya. Analia kama mtoto mdogo. Ni namna gani ambavyo anavyojisikia uchungu na maumivu, kwa sababu ndiye partner, ndio ametengeneza kundi hili na wamekaa masaa 24 wanapiga story, wanarekodi muda wote, na wanashauriana, wanapanga mambo, wanataniana. Vikombe haviachi kukwaruzana, kwa sababu walikuwa na kukwaruzana hapa na pale, mara kundi linataka kama kuvunjika. Lakini kumbuka hawa ni ndugu wengi wanaojenga kundi hili. Wanavyoona hawa watu wamepotelewa ni ndugu, hawa ni ndugu, ni Wasukuma kama nilivyomsukuma mimi, ni Wasukuma kabisa. Kipindi fulani wakati Zabron Singers kabla hawajainuka, niliwahi kuongea sana na Zabron mwenyewe, nikamwambia simama, Mungu atakupeleka katika viwango vya juu. Kumbuka miaka hiyo nilikuwa nakaa naye Zabron, mbele yake alikuwa anaona giza, lakini amini mtu yeyote mwenye kweli ya Mungu ana matumaini. Lakini Zabron alikuwa ana matumaini kwamba atasimama na kumtumikia Mungu. Nami nalimtia moyo nikamwambia, Mungu amekuchagua umtumikie katika kizazi hiki, lakini mbele adui yuko mbele, simama katika nafasi hiyo hiyo. Vita ilikuwepo ndani ya dhehebu na kanisa, kama unavyofahamu, unapoinuka ndani ya kanisa hilo linasimamia misingi zaidi. Kwa hiyo hata kujichanganya changanya vitu fulani huwa kunaleta shida. Kwa nilimtia moyo kwa namna moja ama nyingine, na mpaka hapo walipofika. Kwa hiyo najaribu kubeba kile kiatu cha Zabron anavyojisikia. Ndio maana ameeleza kwa machungu na maumivu makali. Kwa nipende kusema jambo moja, kifo hakizoeleki. Lakini tunayo habari njema yetu sisi ambao tuko hai, inatutia moyo sana kwa kupotelewa na wapendwa wetu, wazazi, ndugu, jamaa na kaka zetu. Tunalo tumaini. Tukiwa hai tunalo tumaini. Kwanza kwetu sisi tulio hai tunalo tumaini ya kwamba sisi wenyewe tujiandae tunapokuwa katika dunia hii, ujue amefariki huyu mpendwa. Sasa kumbuka, na yeye hakujua kama atafariki. Ameanza tu, moyo unauma, wanasafiri kuelekea Kenya, na yeye ndio alikuwa kiongozi anaendesha gari, na ghafla akasema nasikia maumivu ya moyo, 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 anajisikia vibaya. Akapumzika siku ya kwanza, kesho yake hivyo, lakini ghafla tena hali ikawa mbaya, na matokeo yake sasa Amepoteza uhai. Sasa imagine jinsi gani hawa ndugu walivyo na wakati mgumu. Unaweza ukalichukulia jambo ni jepesi, lakini nimelileta hili jambo kupitia hili jambo, jaribu kutafakari. Unapokufa hatima yako inakuwaje mbele za Mungu? Unamaliza vipi? Ni kweli inawezekana unaona unaamka kila siku, lakini huwezi ukajua kesho yako ipoje, baada ya masaa yajayo itakuwaje. Unaweza ukajivuna kwa sababu ya pesa hizo. Unaweza ukawa na kiburi kwa sababu ya watoto. Unaweza ukawa na kiburi kwa sababu ya cheo au umaarufu, magari na majumba. Maisha hujui kama kuna kifo. Ndivyo shetani anavyotupumbaza kwa kiburi cha uzima. Rafiki yangu, kwa sisi ambao tumekoswa koswa na mauti, tulikufa kabisa kama kufa hivi, tulichungulia kaburi na tulienda mbali katika ulimwengu mwingine, lakini Bwana aliturudisha tena, tukaendelea kupumua hai. Tukikueleza habari ya mauti, namna ambavyo ilivyo ni nzito sana, na Mungu pekee ndiye anayeweza kuifasiri na kuielezea. Kifo ni jambo ambalo lilifichwa na Mungu na lina uzito sana, kwa maana mama yetu Adamu hakukubali, alikosea akadanganywa, na ndiyo alituingiza kwenye mauti. Leo tusingekuwa tunakufa, lakini dhambi ya mwanamke mmoja iliyosababisha ulimwengu mzima unaomboleza mpaka leo. Na kadri siku zinavyokwenda, dhambi inavyozidi kuwa nyingi duniani, umri wa watu unapungua. Mwangalie kama huyu kijana amefariki, ni mdogo sana, ni mdogo mno. Kwa hiyo imeniumiza, ni mdogo, ni kijana mdogo sana ambaye amefariki, hajafikia umri hata wa miaka 40, hajafikisha umri wa miaka 40, lakini matokeo yake amelala mauti. Kwa hiyo watu wanakufa wangali wadogo. Usijivune kwa umri wako, usijivune kwa nafasi na uzuri wako, usijivune kwa afya yako. Ni vizuri kukumbuka kwamba kuna mauti. Kadri siku tunavyoamka, kumbuka, kadri unavyoamka unasogelea kaburi. Unavyoamka unasogelea kaburi. Unavyoamka unasogelea kaburi. Kwa tunajifunza nini kupitia kifo cha huyu mpendwa ambaye kwa anamwimbia Mungu? Je, unadhani wewe una maana sana mbele za Mungu kuliko yeye? Au wewe umemuonga nini Mungu? Hebu jiulize, huyu aliyekuwa anamwimbia Mungu na aliyekuwa akiongoza kundi la Zabron Singers kama kiongozi, lakini Mungu amemwambia pumzike. Madaktari wamefanya jitihada zote, lakini imeshindikana. Sasa jiulize wewe ambaye uko hai na haumtumikii Mungu, je, upumzi ulionayo umempa nini Mungu? Kama huyu ambaye alikuwa anategemewa na kundi, ambaye sasa hivi kuna pengo kwenye kundi la Zabron Singers, amekufa, ameondoka, na tena alikuwa anamwimbia, hata yeye mwenyewe anaimba binafsi, na alikuwa ana uwezo wake mzuri wa fedha za kusapoti hata ili kundi analiwezesha. Alikuwa anategemewa pia kwa ushauri na hekima, busara, ndio maana akampa kuwa kiongozi. Lakini sasa jiulize, amefariki, Mungu amesema apumzike. Je, Mungu angeangalia, labda angeangalia nini? Angeangalia jinsi ambavyo ilivyo kwamba huyu ni kiongozi, ataacha pengo, lakini Mungu ameona kwamba ngoja apumzike. Najaribu kufikiria, umepewa nafasi, nimepewa nafasi. Vifo vinapotokea, Mungu anapoleta vifo karibu yetu, anapoleta vifo kwenye maisha yetu, kwa jamii, ndugu zetu, Mungu anazungumza na sisi bila sisi kujua ya kwamba anatuambia na sisi tutatokewa, na sisi tutakufa, na sisi tutakufa. Sasa unajiandaaje?
Kifo hakizoeleki. Na kadiri unavyoamka ndo unasogea kwenye kaburi lako. Kadiri unavyoamka unasogea kwenye mauti yako. Utaacha mke, utaacha watoto, utaacha mume, utaacha kila kitu, na kila kitu kitastop, kitasimama. Mapambano yako yote ambayo unapambana sasa hivi vitasimama. Juhudi zako zote zitastopu na vingine vitakuwa bure. Vingine utaviacha kwenye mabenki, siri za mabenki uliojifichia, siri za pesa ulizo hujamwambia mke wako au mume wako, siri ya mambo yote ya kifedha, ya utajiri, ya kistopu. Kuna wengine watafaidika. Kuna matajiri yani wameacha mali zao walizokuwa wameficha hazina zao. Kifo hakina taarifa. Unajifunza nini kupitia kifo cha ndugu yako wa karibu, kifo cha mtu maarufu, kifo cha mtu ambaye ulikuwa unamuona anafanya bidii katika kumtumikia Mungu kama huyu? Unajifunza nini? Hiki ni jambo tunapolitafakari, mimi binafsi linanipa kufikiria, lakini hatupaswi kukiogopa kifo kwa sababu tunalo tumaini. Nikuletee neno hili la Mungu katika kitabu hiki katika kitabu hiki hili jambo limeumiza nafsi. Sasa katika kitabu cha Zabroni, cha Zaburi au Zabron au Zaburi, katika kitabu cha Zaburi 90 na ule mstari wa 5 unasema hivi: unawatowesha wanadamu katika usingizi wa kifo, nao ni kama majani ya mchanga ya asubuhi. Ninarudia, unawatowesha wanadamu katika usingizi wa kifo, nao ni kama majani machanga ya asubuhi. Kwa hiyo kumbe kifo kwa watu ambao wanamjua Mungu ni usingizi. Asikwambie mtu kwamba ukifa unaenda kuteswa. Hapana. Unapokufa unasinzia, uwe mwenye dhambi, si mwenye dhambi. Na hapa ndipo kuna changamoto ya uelewa. Unakufa. Biblia inasema baada ya kifo ni nini? Ni hukumu. Ni hukumu kwa nini? Kwa sababu mwanadamu anapozaliwa anakuwa tayari amefunguliwa vitabu viwili. Kila mtu unapozaliwa, wewe kitabu chako cha matendo mabaya na matendo mema kinafunguliwa. Sasa kinapofunguliwa, kuanzia unakuwa mpaka unafika hiyo stage, taarifa zako ukitenda mambo mabaya, taarifa zako zinaenda kila siku mbinguni. Sasa inaposema baada ya kifo ni hukumu, inamaanisha siku ambapo pumzi na kutoka pumzi ya uhai, maana ndio ya thamani, taarifa yako itasomwaje mbinguni? Taarifa zako malaika watakuwa wamezikusanya kuzipeleka mbinguni kwa Baba aliyepo kwenye chumba cha maombezi, akikuombea wewe usife kwenye dhambi. Umekaidi mpaka kifo, mpaka mauti imekukuta. Sasa taarifa zako zitasomwaje? Taarifa yako ya mauti, taarifa ya kufa kwako itamfikia nini Mungu Kuandika jina lako kwenye kitabu cha uzima au cha mwanakondoo au cha hukumu. Kwa taarifa zako zitapelekwa kwenye kitabu gani katika vitabu viwili vile? Manake hapo kile taarifa zitakazopelekwa za mwisho ndizo zinaamua hukumu. Taarifa zitakazotoka katika siku ya mwisho, saa ambayo unakata roho, saa ambayo pumzi inatoka, na ndiyo saa itakayopelekea maamuzi ya wewe umehukumiwa milele au unaingia uzimani. Kwa kama imepelekwa taarifa ambayo umemaliza vibaya, ndio ulianza vizuri, lakini taarifa ile utakayomalizana nayo haitasababisha ile taarifa ya mwanzo ulivyoanza vizuri ikasababisha kufanya mwisho wako ukawa mzuri. Kwa hiyo Mungu anaangalia sana mwishoni unamaliza vipi. Kwa usije ukaona hata wachungaji, manabii na watu mbalimbali unaowaamini walianza vizuri. Ndio maana hatushadadii kusema kwamba huyu ameenda mbinguni, huyu amefanya nini, huyu ni mtakatifu. Taarifa ya mwishoni inakuwaje? Kwa sababu Biblia inasema hata kwa njia ya mawazo tu, inawezekana wakati pumzi yako inakata, mawazo yako alienda kinyume na Mungu. Maana Biblia inasema tutahukumiwa kwa mawazo pia. Kila tendo na kila mawazo yataleta hukumu. Ndio dhambi itakayowapeleka watu motoni wengi sana. Kwa hiyo saa inapomalizika, saa yako ya pumzi ya maisha yako duniani, inapelekwa taarifa gani ya mwisho? Maana taarifa ya mwisho ndiyo inayoamua wewe ni wa uzima wa milele au ni wa hukumuni ama ni wa motoni. Ndio maana nasema baada ya kifo ni hukumu. Kwa mtu anapokufa haendi mahala kupumzika pa adhabu ndogo au afa aende kwa adhabu kubwa. Au mtu mwenye dhambi kidogo anaenda kupumzika sehemu kidogo ya adhabu ndogo, au sijui wanaita palatori wa Roman Catholic. Hakuna imani kama hiyo kwenye Biblia, haipo. Biblia inasema baada ya kifo ni nini? Ni hukumu. Hukumu gani? Yaani ile taarifa itakayosomwa kwako ya mwisho ndiyo inayoamua uzima au mauti. Kwa hata huyu mpendwa aliyelala ni kiongozi, taarifa yake ya mwisho wakati pumzi yake ya uhai inaondoka, alikuwa amejikabidhi vipi mikononi mwa Mungu? Hatohesabiwa taarifa za mwanzo, atahesabiwa taarifa anazomaliza nazo. Ndio maana Biblia inasema heri kumaliza, mlianza katika roho, msimalize katika mwili. Lazima tumalize katika roho vile vile, tumalize na Bwana. Huko ndiko kumaliza mwendo. Paulo anasema nimevipiga vita vizuri na mwendo nimeulinda. Sasa saa ya kufa kwa Paulo ilifika na akaijua. Kwa hiyo lazima ushughulikie mwisho wako, kwa maana unapokufa ni muda wako wa kuhukumiwa. Mungu anapokuja kumruhusu mwanaye Yesu Kristo aje duniani kuja kuihukumu dunia hii, hukumu inakuwa imeshafanyika muda mrefu. Kwa muda tulionao ni wa hukumu. Muda tulionao ni wa hukumu, tayari inafanyika hapa duniani. Sasa kuna watu hawajaelewa kama hukumu tayari imeshafanyika. Kwa hiyo hata huyu ndugu yetu anatufundisha kwamba amehukumiwa ama hajahukumiwa. Kwa hayo anayajua Mungu. Kwa hukumu inafanyika kwetu sisi, inafanyika duniani hapa tukiwa wazima, tukiwa hai. Hatungojei kwamba mpaka tufe kama alivyokufa ndugu yetu.
Kwa hiyo ndugu yetu huyu atufundishe kuwa sisi tulioko hapa tunahukumiwa, tuko kwenye upelelezi wa kumaliza. Tunamaliza vipi? Kazi ya hukumu inaendelea mpaka sasa hivi. Kazi inaendelea kwa mchungaji, kazi inaendelea kwa mwimbaji, kazi inaendelea kwa mtu yeyote duniani, mtu yeyote aliye hai anayevuta pumzi amepewa nafasi ya kujitetea, ya kujitetea. Tuko kwenye vizimba. Hakutakuwepo na hukumu tena, kazi ya kuhukumu, yani kazi ya hukumu siku ya mwisho haitakuwepo hukumu. Nitafundisha vizuri hili somo. Ile siku inatokea ni siku tu ya kupokea, kusomewa mashtaka yako na kuingia motoni, au kwa lugha nyingine zinatumika sasa kuhukumiwa, yani kusomewa wewe ni wakufa milele, hukumu. Lakini kila kitu umeshafungiwa, hukumu ishafanyika. Na kuna watu wako duniani hapa, wengine wameshafungiwa mlango, kwa sababu kama akili yako ulikuwa na akili inayojitambua, ghafla ukawa kichaa, akili yako iko sawa sawa, na wewe tayari mlango wako wa rehema umefungwa, sababu akili yako si ile tena, ni kama umekufa, hakuna uhusiano tena wa akili za kawaida. Kwa hiyo akili yako kabla haijavurugwa na kuwa kichaa au kwa namna gani, kwa chochote kile, ujawa mfu, kwa sababu unapokuwa umetoka kwenye akili yako ni kama umekufa, kwa sababu sio wewe. Kwa hata hapo mlango wako wa rehema pia napo nafungwa. Sasa unamalizaje kwa muda huu duniani? Ndio maana tunazungumza unamalizaje kumaliza, yani unahukumiwa vipi hapa duniani? Hukumu ni hapa hapa inafanyika. Ile siku Yesu anakuja ni kusoma majina na kuambia nenda motoni. Maana ndio maana anasema ataita makundi mawili, mkono wa kushoto mbuzi, mkono wa kulia kondoo. Sasa wewe utakuwa kwenye kundi gani? Litakalosomwa kuwa kama kondoo waingie uzima wa milele, litakalosoma jina la kwako kuwa kama mbuzi kwenda motoni. Maana muda huo ni kusomewa tu hukumu yako ya kwenda nini. Hakuna tena muda yeye ulifanya hivi, Hukumu ishamalizika. Japo kuwa kuna wengine watamuuliza Yesu, mama yetu yuko wapi? Mchungaji yuko wapi? Mbona tumuone? Yesu ataleta picha kubwa siku hiyo. Macho yake yatakuwa kama TV. Haya macho. Utatazama maisha ya ndugu yako. Ndio maana kila matendo yataletwa hukumuni. Matendo ya siri, ushirikina yataletwa hadharani siku hiyo. Watu watayatazama na watashangaa. Watasema, na huyu naye alikuwa hivi. Mbona huyu alikuwa ni nabii anafanya kabisa vitu vikubwa? Mbona alikuwa ni mtumishi huyu? Kwa hiyo tukiwa hapa duniani tunapaswa kuhusisha sana uhusiano wetu na Mungu kama ndugu yetu huyu ambavyo amemtumikia Mungu. Kwa imani tunaamini amemtumikia Mungu, na kwa imani tunaamini huenda amemaliza salama. Sisi tuliopo, ndugu zangu, makundi mbalimbali, wanakwaya mbalimbali, mliopo hai leo, mnaoomboleza kifo kama mimi ninavyoomboleza kifo cha mpendwa wetu huyu, mtumishi wa Mungu huyu kuondoka katika dunia, tumejiandaaje? Maana kifo ni usingizi, tunakuwa tumepumzika. Sasa kwa nini kinaitwa kifo ni usingizi? Ayubu anazungumza Unawatowesha wanadamu katika usingizi wa kifo, nao kama majani ya mchanga ya asubuhi. Mungu anakutowesha, anakufanya uwe usingizini, utalala usingizi. Sasa unapokufa unasubiria ufufuo. Kutakuwa na ufufuo aina mbili. Upo ufufuo wa kwanza katika Biblia inazungumza katika Ufunuo, sina muda wa kukusomea, lakini katika Ufunuo upo ufufuo wa kwanza ambao ndio utakuwa ni ufufuo mzuri. Ngoja nikusomee katika Ufunuo 20 mstari wa 6 inasema, huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufunuo. Narudia, huo ndio ufufuo wa kwanza. Wa heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000. Ninarudia, huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unapokufa siku Yesu anakuja, maana unakufa unakuwa unahesabiwa umelala usingizi, unangoja hukumu na ufufuo. Unangoja hukumu na ufufuo, kwa sababu tayari wewe utakuwa umehesabiwa ni wa kwenda wapi. Kama kitabu chako kitafunga, kitapigwa muhuri kwamba wewe ni wa uzimani, unasubiri tu kuelekea uzima wa milele, kwamba jina lako ufufuliwe, lisomwe jina lako, karibu kuingia kwenye uzima wa milele. Na ndiyo maana Yesu anasema mtu yeyote atakayenionea aibu kujitoa ama kuokoka mbele za watu, atakayenionea aibu, na anasema nami nitamuonea aibu, nitamkana mbele za Baba yangu. Kwa tunapaswa kumpokea Yesu Kristo ili tuungoje hata tunapokufa, tunakufa tukiamini sisi Yesu atakaporudi tutafufuliwa katika ufufuo wa kwanza, sio ufufuo wa pili. Ufufuo wa pili Biblia inasema ni ufufuo wa wale wafu waliomkataa Kristo, wamekufa lakini watafufuliwa kwa ajili ya hukumu. Lakini ufufuo wa kwanza ambapo Yesu anakuja, atatufufua kwanza watakatifu. Biblia inasema hata waliokufa katika maji, hata waliokufa mahara popote, waliokufa machimboni, watafufuliwa katika ufufuo wa kwanza. Watakatifu, Biblia inasema wafu hatutawatangulia kwanza, bali watafufuliwa ili waungane na sisi tulio hai. Kuna wengine mpaka parapanda Italia hawatakuwa wamekufa, watakuwa wako hai. Kwa sababu wapo watu watakaochaguliwa kusimama katika nyakati za mwisho, katika vita hii ya mwisho, katika pambano hili la mwisho la kupigana vita ya kiroho. Kuna watu wataishi mpaka Yesu anakuja. Inawezekana ni wewe na mimi tutakaochaguliwa kwamba hata vita ije vipi, tutaisimamia Biblia. Ndio muda ambao Kristo anatafuta watu atakaoacha Wengine watumishi wa Mungu watapumuzishwa mapema kabla parapanda haijalia. Wengine Mungu ataona hawatastahimili kuweza kupambana, watapoteza taji zao. Wengine Mungu ataona wapumuzishwe mapema. Sasa unaona hata vifo vya wapendwa watumishi vinatokea. Wengine Mungu atawalaza mapema, wasije wakajikuta safari imeendelea kuwa ngumu wakaanguka. Pengine Mungu anasema lala mwanangu, pumzika, pumzika mwanangu, uningoje mpaka siku hiyo kuu. Umemaliza, yani umefanya jambo vizuri. Mwingine muda huu, muda mwingine Mungu anaona tupumzike mapema, maana akitazama safari mbele yetu anatuona ustahimilivu wetu huko mbele, kutakutana na magumu yatakayotufanya turejee kwenye giza. Kwa Mungu wakati mwingine anatulaza mapema, anaruhusu tupumzike mapema, anatuambia tupumzike, tungoje ufufuo wa kwanza ambao najua umekaribia sana, ambao najua upo karibu sana, maana ishara zote za kurejea Yesu Kristo mara ya pili kuja kutufufua, kuja kutuchukua, kuja kulichukua kanisa umekaribia sana. Ahadi yake aliyoahidi kwamba atakuja, ahadi yake aliyoahidi kwamba yupo atakuja, ahadi ya kuja kufufua wapendwa wetu waliokufa, ambassadors wetu wengine walikufa, wale walikuwepo ni Wasabato huko, na watu wasiokuwa na akili wengine wakasema hao walikuwa wanaimba, kwa nini umeyaruhusu? Ndio maana Yesu amewalaza, amewaambia wafe waende kule mbinguni. Akili za kijinga. Wachungaji wanapolala sio kwamba wamekufa labda namna gani. Wakati mwingine Mungu anasema pumzika mapema, anaona mbele hawatastahimili, maana wataangukia, hawatamaliza mwendo salama. Wakati mwingine waimbaji wanakufa, Mungu anawatazama ya kwamba wamejitoa, anaona ustahimilivu wao, mapambano mbele bado ni makali, wanalala mapema. Watoto wetu tuliowapenda, tunajiuliza kwa nini wamelala, kwa nini wamekufa, kwa nini wameondoka mapema? Kwani tunajiuliza vipo vinaumiza namna hii, kwa nini tunakufa? Kwa nini wanakufa ndugu zetu? Kwa nini wanakufa? Tunalaumu, tunafanya. Kuna wakati mwingine wapendwa wetu wanaondoka, Yesu Kristo anajua hawatastahimili vita ya mbele iliyoko mbele inakuja. Vita ya kanisa inayokuja, vita ya kiroho inayokuja, vita ya mpinga Kristo inayokuja, inayoendelea kushamiri, vita, dhiki, mateso ya ulimwengu huu yanayotufanya huenda tukarudi nyuma. Kristo anasema bora ulale mapema. Ndugu zangu, rafiki yangu, ufufuo wa kwanza ni wa kuulilia sana. Tunapokuwa tuko hai, kama ndugu yetu alikuwa hai, juhudi zake za kumtumikia Mungu zimefanyika. Mimi najua alikuwa anamtumikia Mungu. Inasononesha, inaumiza sana. Amepigana, mwisho amepumzika. Ni mzunguko wa dunia. Ni mzunguko wa dunia. Rafiki yetu ambaye amekufa, amepumzika, lakini ni mzunguko sana, ni mzunguko. Sisi sote hapa huenda tunazunguka, hatujui tunafanya nini, lakini mzunguko wetu ni mmoja tu. Tunatafuta ule ufufuo wa kwanza ambao tutafutwa machozi na Yesu. Wapendwa wetu ambao tumewapoteza, wapendwa ambao tumeshiriki pamoja nao, Wapendwa wanapopotea, watoto wetu, wazazi wetu, Zabron Singers, mpendwa wetu huyu ameondoka. Sisi tulio hai, tulio kwetu, tumeendelea kutumika pamoja naye, tunajiandaaje? Watu wa Mungu, kifo kiko nyuma yetu. Yanapotokea haya, tusichukulie kawaida. Sisi wote tuna uhitajiko wa jambo moja tu, tumalize mwendo salama, tumalize mwendo salama. Vita yetu tumalize mwendo salama. Tumepoteza wapendwa wengi sana, wanalala mauti, lakini nalo tumaini, kutie moyo, tunalo tumaini. Yesu anao ufunguo wa mauti. Tunapowapoteza wapendwa wetu kama hawa wapendwa wetu tunaowapenda, tuliotamani tuendelee kuwa nao, tunapowapoteza basi tukumbuke tumaini lipo moja. Aliahidi Yesu atakuja kutuletea tena wapendwa wetu, tutakutana nao katika siku ya mwisho. Neno lake linasema, linazungumza katika kitabu hiki, ahadi yake ambayo aliyotuachia Yesu. Tunapohuzunika kama hivi kwa kupotelewa na wapendwa wetu, tunakumbuka ahadi yetu ya Yesu Kristo, na yenyewe inasema hivi: nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Heri yako rafiki yangu uliyekubali kumpokea Yesu Kristo. Tupambane, vita hii ni kubwa, hakuna atakayeshinda kirahisi. Vita ni kubwa sana katika dunia hii. Kumshikilia Kristo mpaka mwisho gumu sana, wengi hawamalizi vizuri, lakini tujipe moyo, tuwe katika upande wake. Tafakari kila siku. Haya ndiyo mawazo yangu kila siku, ninapoamka, ninapotumika, ninapoomba, namalizaje? Vita yangu inapozidi kuwa kubwa, namalizaje? Watoto wangu watamalizaje? Jambo la kujihoji. Lakini heri wafu wafao katika Bwana. Yesu atakuja, atatufufua tena, atatukutanisha na wapendwa wetu. Nimetumia muda huu kukuletea ujumbe huu kupitia mpendwa wangu wa pekee ambaye hata mimi imeniumiza.
Najua watu wengi wamekuwa na mizaha kila jambo, lakini tushikilie imani yetu. Yesu yuko karibu kuja. Vita, mateso, huzuni, masimango, mateso, kutendwa, kuumizwa, maumivu makali, lakini tushikilie tu imani. Wapendwa wangu, tushikilie tu imani. Safari ni ngumu, na kadri inavyopamba moto tunatupiwa mishale ya namna yoyote. Tutamani tu tumalize mwendo salama. Tumeanza mbali sana, tumeacha vitu vingi mno sisi, tumeacha vingi sana kwa ajili ya huyu Yesu. Tumejikana kwa ajili ya Yesu. Mungu atusaidie tumalize mwendo salama. Nasikia uchungu ninapotafakari wapendwa walionifikisha hapa mimi, watafakari wahubiri walionifikisha hapa mimi, ndio wanaonifanya nisikie uchungu nikijumlisha na huyu mpendwa ameniumiza. Wapo walionifikisha uchungaji, utumishi, lakini wamelala mauti. Tushikamane, yote tunayoyafanya tunatamani kumaliza tuna mwendo na Yesu Kristo. Tumlilie Mungu tu, tusije kulala katika mauti. Tumlilie Mungu tu, tusije kumaliza mwendo vibaya. Tumengoja muda mrefu, tumalize vizuri. Tumejikana, tusimalize vibaya. Haya ndio yawe matumaini yetu. Umekubali kutukanwa kwa sababu ya Kristo. Tumwombe Mungu tumalize mwendo vizuri. Baba, kupitia neno lako la asubuhi ya leo na mchana wa leo na jioni ya leo, kupitia mpendwa na wapendwa wetu walioondoka kwenye ulimwengu, umetuacha sisi tulio hai ili tuendelee kujiandaa katika safari. Baba, utusaidie tusije tukaanza safari kwa ugumu, lakini tukamaliza vibaya. Baba, maombi hayo yakumbuke tunayokuomba kila siku. Tumalize na wewe Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo nimeomba, amen.